Tukakubali hilo jambo. Wazee wetu walifanya kazi kubwa kuilinda nchi yetu, na ndio maana leo tumekusanyika hapa bila tatizo lolote. Na nyinyi mtakuwa mashahidi, mnaona maeneo ya wenzetu hapa. Sisi tumepakana na wenzetu wa Kongo, tumepakana na wenzetu wa Uganda. Mnaona matatizo ambayo wenzetu wanayapitia kwa sababu ya changamoto za amani. Wanapigana kila siku. Ukienda hapa Kigoma, tuna kambi pale ya wakimbizi, tumehifadhi pale wakimbizi zaidi ya 600,000. Tunawasaidia pale, wamekimbia nchi zao kwa sababu hazina amani. Nchi za wenzetu zote ambazo zimetuzunguka zina changamoto hiyo. Nchi za wenzetu ukizaliwa unakulia kwenye ukimbizi, unakulia kwenye vita. Bahati hiyo tumepata Tanzania, unazaliwa mpaka unafika miaka 70, mpaka kipindi ambacho Mwenyezi Mungu atakuchukua kwenye dunia, hutawahi kusikia risasi wala bunduki wala hutakuja kuiona. Kama utaiona hiyo bunduki utaiona labda kwenye movie zenu ambazo mnaziangalia. Lakini nchi yetu iko na amani kubwa, ni jambo pekee la kujivunia sana, na linapatikana Tanzania pekee yake. Dunia nzima hii, Tanzania ndio nchi pekee ambayo tuna bahati hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu wenyewe wa kidato cha nne na wananchi wenzangu ambao wote tumekuwepo hapa, tusijaribu kwenda kuharibu amani kwenye maeneo yetu. Tumesikia siku hizi siku mbili tatu, wale ambao wanatumia mitandao wako wenzetu wanahamasisha hamasisha mambo ambayo sio mazuri. Msijaribu hata kidogo. Na sisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye ataleta changamoto, tunataka hao wanafunzi wetu wa kidato cha nne ambao wamesoma hapa wamemaliza, waende form 5 na form 6 wakasome vizuri, waajiriwe na serikali, wajenge nchi yao. Hatutaki wakute nchi imeharibika. Kwa hiyo niwaombe sana tukalinde amani kwenye maeneo yetu. Na leo sisi asubuhi tulikuwa na kikao kizito sana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa kwenye ofisi ya mtendaji wa kata ya Kemondo. Tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba tarehe 9, maana tumesikia kuna watu wanazungumza kwamba tarehe 9 watafanya jambo. Niwaombe sana tuwe mabalozi. Tumekuwa na mwenyekiti wetu wa kitongoji, mtendaji wa kata, yeyote ambaye atajaribu kuleta changamoto kwenye eneo letu, basi tuambiane haraka ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Mlikuwa hamna maji wananchi wa Kemondo, Mheshimiwa Rais ameleta mradi ule mkubwa. Naona pale bandari yetu ya Kemondo, Mheshimiwa Rais ameleta pia fedha pale bilioni 20.1, ameikarabati ile bandari ya Kemondo na inafanya vizuri sana. Meli yoyote kubwa duniani ambayo unaifahamu ina uwezo wa kuja kwenye bandari yetu ya Kemondo. Amejenga hapa Kemondo hospitali ya wilaya napata huduma. Amejenga hapa Kemondo halmashauri. Kwa mnakwenda mjini kwenda kutafuta huduma za halmashauri. Leo Mheshimiwa Rais ametuletea hapa na anafanya mambo mengine makubwa. Hapa tulipo Bethania, ukitembea kilomita 1 kwenda hapa mbele, Mheshimiwa Rais anajenga pale soko kubwa la kisasa la ndizi, na tayari ameshaleta wiki iliyopita milioni 100 kwenye kata yetu ya Kemondo ili ijenge soko la kisasa kabisa la ndizi pale ili kuwahudumia ninyi wananchi. Haya mambo yote Mheshimiwa Rais anayafanya sababu anataka ninyi wananchi wa Kemondo muwe na ustawi mzuri, maisha yaende vizuri. Sasa tukiharibu amani kwenye maeneo yetu, hivi vitu vyote ambavyo tunavizungumza haiwezi kutimia.